Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na LAVALAVA, kijana kutoka WCB, kijana ambaye watu wengi wanamuongea kwamba pale WCB ni kijana ambaye anajua kuimba lakini hana nyota. Jamani, sio maneno yangu bali ni maneno ya walimwengu. Maneno ya kina Mwijaku anasema kwamba LAVALAVA hajulikani duniani wala mbinguni, yani hatambuliki kabisa. Licha kuwa anaimba vizuri, anajitahidi mashairi, kuweka mashairi yake yamenyoka, lakini nyota yake si ya kung'ara. Nyota yake inaonekana imefifia sana. LAVALAVA toka 2017 yupo Wasafi, lakini wanakuambia ni mtu ambaye hana kitu ambacho anaweza kujivunia. Ni sawa na wasanii wengine ambao hata leo akichomoka WCB basi ataonekana bado sana anajitafuta. Ni maneno ya watu, maneno ya walimwengu, lakini mimi naona unajua sio kila kitu ambacho mtu anakifanya au anakimiliki lazima akutangazie mwananchi kwamba oya, kwa sasa hivi bana mimi muziki wangu umenilipa nina hiki na hiki. Hapana. Kuna vitu vingine inakuwa tu ni siri yake. Kuna siku moja Diamond alishawahi kusema kwamba LAVALAVA na kitu kikubwa sana ambacho yeye mwenyewe Diamond mwenyewe alishangaa baada ya kuwa amepelekwa akaonyeshwa kwamba blaze, unajua katika hela ambazo unazipata huwa unazipata kuna kitu ambacho nimeshakifanya ndio hiki hapa, unaona. Hadi Diamond mwenyewe akashangaa sana, da kweli uko vizuri kijana. Sasa LAVALAVA tukiachana hizo story, ameweza kunaswa akiwa na mwanamke mmoja hivi, mwanamke wa kizungu, na anakwambia penzi limekolea. Sasa hivi penzi limekuwa la moto sana kwa upande wake. Sasa sijui ni nyimbo, sijui ni mwanamke wake, kwa sababu sio mara ya kwanza kumuona LAVALAVA kwenye hii mambo, kwenye hii video na huyu mwanamke. Inaweza kuwa kweli kapata naye mwanamke wake wa kizungu. Unajua wanawake wa kizungu wanakuwa na vipesa vingi sana, kwa hiyo nakuta amejirahisisha kwa LAVALAVA, na LAVALAVA akasema kwamba yes, lazima niwe niishi na wewe. Tunakumbuka hata pia Baba Levo alisema aliachana mke wake Marubi, na sasa hivi anakuambia yupo na mzungu, japokuwa mzungu naye analeta wenge, muda sio mrefu ataachana naye. Kwa hiyo wasanii wengi wa Bongo tunapenda sio msanii mimi, wanapenda kamseleleko fulani hivi. Ndio maana hata Harmonize alipokuwa na Sara walikuwa naamini kwamba analelewa, kila kitu ilikuwa ni juu ya Sara, kodi ya nyumba Sara, kila kitu Sara alikuwa anawajibika, anagharamika. Kwa hiyo mambo yalikuwa kama hayo. Sasa LAVALAVA naye amekamatwa kwenye penzi jipya na huyu mdada ambaye hatujui anatokea wapi moja kwa moja, kama ni mzungu kweli wa nje au ni wazungu wale wa Tanzania. Unajua kuna wazungu wale wa Tanzania ambao wanajua hadi Kizaramo, wanajua mpaka na Kigogo, lakini ni mzungu, anajua Kisukuma, lakini ni mzungu. Ukimwangalia hivi anakusalimia hadi na kikabila.
Jua najua roho zinawauma ampendi.
Huyu hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi hapa. Huyu anasema kwamba da, aisee kweli bana, na yeye amefuata nyayo za Harmonize kumpata Sara wa kizungu. LAVALAVA ngela mzee baba, lakini usijisahau kutoa nyimbo. Kama sasa hivi tu kwanza alikuwa hajapata mzungu, alikuwa anatoa nyimbo aste aste kidogo kidogo. Je, leo hii sasa yuko busy na mzungu na penzi jipya, manake washangaa hata Wasafi wakamwambia bana, mzee baba, hem pumzika kwa sababu unaonekana uko busy na mwanamke wako, uko busy na shemeji. Wanasema kwamba da, nimecheka sana kwamba naye kajipatia mzungu. Mbona mzungu mwenyewe anaonekana umri umeenda, au ndo kulazimisha tu jamani? Hata kama ni video vixen siwezi kuchukua mwanamke ameanza kuzeeka. Okay, hata mimi nikimwangalia hapo mzungu jamani, unaona kabisa miaka yake, uso wake umeenda kama vile jua linazama, lakini unaweza kuta hata na miaka hata 28, 30, sema tu wenzetu wanawahi kukua sana. Yaani wanawake wa kizungu mwenye miaka 30 basi umri unakuwa umeenda, kama sio wala kujitunza kama kina Kylie Jenner, kina Beyonce, kina nani, wale ambao kidogo wapo kwenye spotlight wanaamua kujitunza, kujua katika mazingira safi ili asionekane umri wake umekwenda, lakini wanakuwaga wanawahi kukua sana. Wasa kama mzungu gani bibi huyo kijana atampata wapi? Mzungu gani bibi huyo kijana atampata wapi? Okay, sasa sijaelewa hapa kijana gani. Kama ni kijana huyo ambaye tumeongea LAVALAVA ameshampata tayari kwa sababu yupo naye kwa sasa hivi. Unaona wapo wote wanacheka, wanaenjoy maisha. Wasema kinacho kajichokea LAVALAVA wa watu maskini, kamua tu kuangukia kwa mzungu yeyote atakayekuja mbele yake ili tu na yeye awe na mzungu. Kwamba kamua na yeye Achukue yeyote atakayekuja mbele yake, ili mradi tu kama anamisha kumiliki mzungu. Lakini wazungu hapo bana, mimi nikiwa msanii kama LAVALAVA hivi, una jina, chagua mzungu kweli, mzungu kweli, yani siangalii pesa wala nini, kwa sababu mimi naamini tu kwanza wazungu ambao wako nje, hata kama yeye hana pesa, basi familia yake iko vizuri. Tunamwona kama Yankila siwa na mwanamke wa kizungu, na juzi kati alienda hadi kwao huko ni Uingereza by the way, alienda kule akaenda kutambulishwa na yeye baadaye akaja akamchukua mwanamke wake akamleta Mwanza. Mwanamke bado ni mdogo, unajua zile na maisha yako fresh. Na good news ni kwamba waliweza kumbless, waliweza kumbariki Yankila, wale wazazi wakasema kwamba yes, unafaa kuishi na mtoto wetu, kikubwa tu umpende na usije ukamtesa binti yetu. Umeona? Kwa hiyo sisi unaona wasanii na wazungu ndio sehemu zao za maisha. Wanasema wabaridi hao jamani, yani wazungu huwa ni wabaridi sana, yani kama umelalia chatu. Jamani, na hizi kauli waga zipo sana, sijajua kama zinakuwa ndani yake kwamba mwana, kwa sababu mimi sijawahi kukutana na mzungu kama mwanamke mweupe sana anakuwa ni wabaridi sana. Sema kwamba mzungu gani bibi huyo jamani, unasema kwamba kajichokea mwenyewe maskini, anaamua kuforce tu mambo. Unasema kwamba I say mimi siwezi na jina langu lote hili nikachukue mwanamke wa hivyo wapi? Unasema kwamba mbona kama mzungu kazeeka kabla ya mwamba. Sasa ndio itakuwaje jamani eh? Sasa ndio itakuwaje jamani? Unasema kwamba mzungu wa 3,000 huyu jamani, mzungu wa 3,000 sio 3,000. 3,000 nakuwa sahihi. Ni 3,000, 3,000. Sasa mzungu wa juza, mimi siwezi. Yaani mzungu ameshakuwa kikongwe tayari, halafu namchukua wa nini? Nimpeleke wapi mie? Hao wazungu ndio wanakuwa na pesa. Manake akija akikupenda zaidi ndo anakuachia na mirasi. Akizeeka siku akasema kwamba sasa kijana wangu, naona mimi kidogo hali yangu sio nzuri, twende nikukabidhi kwa ndugu na jamaa, nikukabidhi baadhi ya mali ninazozimiliki zitakuwa za kwako kwa sababu nakupenda sana. Unasema kwamba sasa jamani, huyu mwamba mbona kachukua mwanamke ambaye sio wa rika lake? Tatizo ni nini jamani? Mbona LAVALAVA ni bisho kabisa, anaweza akachukua mwanamke ambaye ni mzuri, kwa nini aangukie huku? Mimi kwa kweli wasanii wananishindaga hiki tu. Unasema kwamba tunamjua huyo mzungu mwehu wa Stone Town Zanzibar, tunamjua kabisa, kaangukia yeye hapo jamani. Haya bana, huenda amefuata pesa LAVALAVA, tusimjaji sana. Walimwengu washakwambia washamjua huyo mzungu ni wa Zanzibar, Stone Town, na huenda LAVALAVA ameweza amefuata pesa kwa huyu mwamba. Huyu anasema kwamba haya bana ise, mwacheni enjoy maisha. Naona mziki umeenda kumshinda sasa, maana kama kaongea kwa viajuza basi mziki unaenda kumshinda LAVALAVA. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani kuhusiana na hiyo video ya kwake LAVALAVA akiwa na mzungu wake huyo, na watu wanamuita mzungu ni kikongwe. Sasa wewe comment yako mnaamisha nao, lakini kama ndo mara ya kwanza tembelea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapata nazo daily.